Shirika la ujasusi la Russia limesema leo linajua nani aliamuru kuuawa kwa jenerali wa juu wa jeshi Igor Kirillov. Katika mwaka huu wa 2024, serikali ya Marekani imeongeza misaada ya kibinadamu na maendeleo kwa ajili ya wakimbizi nchini Uganda kwa asilimia 20, ambayo ni jumla ya dola milioni 230. Hii ni Duniani Leo, nami ni Mary Mgawe. Kaa tayari upate habari mbalimbali kutoka kote ulimwenguni. Tutakuwa na habari baadaye za biashara katika sehemu yetu ya pili ya matangazo hivi leo. Shirika la ujasusi la Russia limesema leo linajua nani aliamuru kuuawa kwa jenerali wa juu wa jeshi Igor Kirillov. Ukraine inatumia mbinu za kigaidi, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov ameeleza. Luteni Jenerali Kirillov aliyekuwa mkuu wa vikosi vya kulinda nyuklia, biolojia na kemikali aliuawa Moscow Jumanne.
Кто является заказчиками, кто является.
Hivi sasa imekuwa wazi nani walio wachunguzi, nani ni waandaaji wa kitendo cha kigaidi. Tunaelewa wazi adui yetu ni nani, ana uwezo gani, na hii inahalalisha tena vitendo vyetu wakati wa operesheni maalum ya kijeshi.
Tuelekee nchini Uganda ambapo katika mwaka huu wa 2024 serikali ya Marekani imeongeza misaada ya kibinadamu na maendeleo kwa ajili ya wakimbizi nchini Uganda kwa asilimia 20, ambayo ni jumla ya dola milioni 230. Ufadhili huu umewasaidia wakimbizi na jamii zinazohifadhi kote nchini humo. Shirika la Jesut Refugees Services ni moja kati ya wapokeaji wakuu wa misaada ambalo linatoa stadi za maisha kwa wakimbizi. Sada Mubale anaripoti katika jamii kutoka Kampala.
Anaket Koi ameishi nchini Uganda kwa miaka 2 sasa. Mama huyu wa watoto watatu alikimbia ghasia huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akitafuta usalama na maisha bora kwa watoto wake. Kama ilivyo kwa wakimbizi wengi, alikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa ajira. Anaket alipata fursa ya kujiunga na shirika lisilo la kiserikali la wakimbizi la Jesut ambalo limejitolea kwa kusaidia wakimbizi kwa kuwapa stadi za maisha. Hapa alipatiwa mafunzo ya ususi na utengezaji nywele, ujuzi ambao sasa umemwezesha kujikimu kimaisha.
Hii nini hairdresser najifunza juu inisaidie sana. Naona natoka magumu sana kwenye nakuwa vita nini, na hapa kwa kupata kazi haiko ngumu. Sasa hii itanisaidia ikuwe kama professional job yangu.
Shirika hili hupokea zaidi ya wakimbizi 300 kwa siku ambao husomea kozi tofauti tofauti za stadi za maisha ambazo zinawasaidia kupata maisha bora na kuwawezesha kupata ujuzi wa vitendo, ikiwa ni pamoja na ushonaji, useremala, ususi wa nywele na vinginevyo.
We are serving over 300 refugees every day here.
Kila siku zaidi ya wakimbizi 300 huja hapa kwa ajili ya kupata mafunzo ya ufundi. Zaidi ya watu 300 kwa sasa wamejiandikisha katika programu mbalimbali. Lengo ni kuwawezesha kustawi, kuishi maisha mazuri, kujikimu kimaisha na kuchangia katika uchumi wa ndani.
Wakati wakimbizi wengi wanatafuta njia mpya za kujikimu kimaisha na kukimbia ghasia na vita, wengi wao hukumbwa na changamoto za afya ya akili. Angelina Namulanda, mtaalamu wa afya ya akili katika shirika hilo, anasema hizi ni baadhi ya changamoto kubwa ambazo wakimbizi wengi wanapitia.
And sana sana tunafanya na wakimbizi ambao wamepitia mambo mengi, wamepitia matatizo, changamoto mengi hayasemeki, lakini wakija hapa wanakuja kutafuta huduma tofauti tofauti. Pia tunawahudumia kwa afya ya kiakili, na kwa hii afya ya kiakili tunawapa ushauri, tunatembea nao safari ili kuwasaidia jinsi ya kukabiliana na hali na kupambana na maisha wakiwa hapa Uganda.
Mchango wa serikali ya Marekani wa dola milioni 230 mwaka huu ni sehemu muhimu ya kufanikisha programu hizi na msaada muhimu wa kibinadamu kwa wakimbizi na jamii zinazowapokea.
Even as the number of refugees has grown, so has the assistance. Our funding increased.
Msaada tunaotoa umeongezeka kwa asilimia 20 mwaka huu, ikionyesha imani yetu katika kusaidia wakimbizi na jamii zinazowapokea. Marekani ni mshirika mkuu wa msaada kwa Uganda kwa kutoa msaada wa kibinadamu na kusaidia wakimbizi. Mipango kama hii inawezesha wakimbizi kuunda fursa na kusaidia jamii kustawi.
Miaka 5 iliyopita, Marekani imetoa dola bilioni 1 kwa Uganda kama msaada wa kibinadamu. Sada Mubale, Sauti ya Amerika, Kampala.
Wakati hayo anaendelea huko Kampala, tuelekee nchini Tanzania ambapo nchi hiyo imezindua utaratibu wa uuzaji kwa njia ya minada ya madini ya vito ikiwemo madini ya Tanzanite ukirejeshwa baada ya miaka 8 tangu kusitishwa kwake. Wafanyabiashara wametoa rai ya kutaka minada ya kimataifa kufanyika ili kuifanya biashara hiyo katika ukubwa zaidi. Rai hiyo imekuja baada ya kufanyika mnada wa kwanza ukihusisha wauzaji na wanunuzi wa ndani pekee, ambapo madini yenye thamani ya dola milioni 1.3 yalinadiwa. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana taarifa zaidi.
Milioni 11.
Kwa umakini wafanyabiashara hapa wakifuatilia mwenendo wa mnada wa madini ya vito kwa njia ya mtandao, ikiwa ni miongoni mwa maboresho yaliyofanywa kabla ya kusitishwa.
Takriban miaka 8 iliyopita, serikali ya Tanzania ilisitisha minada ya ndani na ya nje ya madini ya vito ili kupisha marekebisho ya sheria ambayo yalilenga kuyapa thamani zaidi madini haya ya Tanzanite ambayo yanapatikana tu katika eneo hili la Mirerani mkoani Manyara kaskazini mwa Tanzania.
Ziko nchi pia za madini ambayo hayakuti sehemu nyingine yoyote.
Anthony Mavunde ni waziri wa madini, anasema Tanzanite inashindana na madini mengine ya vito kutoka maeneo mbalimbali duniani. Hivyo kuyafanya kuwa na thamani kuliko mengine kutaongeza uhitaji wake duniani kote na hivyo kuongeza bei na tija.
Tunashindana na nchi zingine nyingi sana. Kwa jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunaitangaza Tanzanite yetu na madini mengine yafahamike duniani, na moja kati ya mkakati wa serikali ambao unaofanya ni uwepo wa minada pamoja na maonesho ya kimataifa ya madini ambayo yote tunayarudisha hivi sasa.
Bei ya kuanzia ilikuwa ni milioni 1.
Mnada wa kwanza umefanyika safari hii kwa njia ya kielektroniki kama sehemu ya maboresho katika minada hii. Janet Kashingo ni mwenyekiti wa Tume ya Madini hapa Tanzania. Anasema njia hii inaongeza uwazi katika minada, lakini ufanisi zaidi kuliko kufanya kawaida.
Pale unapoweka bidi yako unaona kwamba umefikia wapi na unaendaje. Na tumeshirikiana na TMX. Minada imekuwa ni ya wazi, kila mtu anaona. Kwa hiyo imekuwa ni shirikishi na ya wazi, na tunategemea tutaendelea pia kuifanya ikiwa ya kielektroniki.
Sweet Nkya ni mfanyabiashara mdogo wa madini maarufu broker. Hapa akikagua madini kabla ya kuweka dau mtandaoni. Hata hivyo, Sweet anasema kuchanganywa na wafanyabiashara wakubwa kununua madini pamoja ni changamoto kwao kutokana na tofauti ya uwezo baina yao na wafanyabiashara wakubwa.
Kwa sababu parcel ninayoigusa mimi anaigusa dealer, yani kila mtu anaigusa. Nilitegemea kwamba tukiwekwa mabroka tukashindana kwenye bei, at least unaweza ukasema una uwezo wa kupanda. Lakini dealers ni mfanyabiashara mkubwa, kwa hiyo ana uwezo wa kupanda mara mbili yako.
Kwa upande mwingine, wafanyabiashara hawa wametoa rai kwa serikali kuandaa minada itakayohusisha wanunuzi wa kimataifa sambamba na maonesho makubwa ya madini. Upendo Kibona ni mkurugenzi wa kampuni ya Lucid Dream Limited. Kwake uwepo wa wafanyabiashara toka nje utaongeza biashara kwao na kukuza tija ya minada hii.
Hasa uwezo ukaenda leo India ukatafuta soko, kesho ukaenda Thailand ukatafuta soko, ukaenda Hong Kong ukatafuta soko mwenyewe, China ukatafuta soko, inakuwa ngumu. Lakini wale wageni wakija hapa nchini ni rahisi zaidi kwa sisi kujua kwamba haya madini aina hii yanatakikana katika nchi gani. Kwa hiyo sasa tunaihimiza serikali iwe na minada mingi ya kimataifa kuliko minada ya ndani, ambayo ndio itatuwezesha sisi kujua masoko ya nje, na tunaona kwamba watu wa nje watatupandisha thamani ya madini yetu.
Kwa wakazi wa Mirerani, kurejea kwa minada hii na uamuzi wa kuwa inafanyika katika maeneo yanakochimbwa madini ya vito kama hapa Mirerani ni hatua nyingine kubwa kwao, kama wanavyoeleza wakazi hapa.
Tutapata kazi, yani mfumo wa biashara itakuwa mingi kwa sababu wanunuzi wote wa madini watakuwa hapa panapotoka hapa hapa. Kwa hiyo hata kijiji tutapata maendeleo sisi na familia zetu, miundombinu, shule, kila kitu.
Hatujui, tunakuwa tunauza lakini hatujui mahali ambao wanaenda, alafu hatujui soko ni nani. Tunauza tu mradi mradi.
Kwa hiyo tunafurahi sana kuona watu ambao wameleta nzuri sana.
Katika mnada huo wa kwanza wa madini, jumla ya aina sita za madini ya vito ambazo ni Tanzanite, Spinel, Spessartite, Sapphire, Amethyst na Tourmaline yalipigwa mnada. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Mirerani, Manyara.
Kuanzia leo mtazamaji, tunakuletea mfululizo wa makala maalum, na hivi leo tunaelekea huko Goma ambapo kundi la waandishi wa habari wa Kongo wanakabiliana na habari potofu chungu nzima kuhusu afya na matibabu ambazo ni hatari kubwa sana kwa umma. Mwandishi wa habari Zanem Net Zaidi ameandaa ripoti ifuatayo kutoka Goma, DRC, inasomwa hapa na Kenneth Bwire.
Waandishi hao wa habari wanafanya kazi mjini Goma, wanapambana na habari za uongo kuhusu vita na magonjwa. Katika eneo linalopambana na changamoto za afya na kukumbwa na vita, waandishi wa kubaini habari za uongo katika jarida la Eleza Ukweli wanatafuta habari za ukweli kuhusu fikra zinazoambatana na ugonjwa wa Mpox ambao awali ulikuwa unajulikana kama ugonjwa kutoka kwa nyani. Habari za uongo zinasema kwamba ugonjwa huo haupo kabisa na kwamba yanayosemwa ni upele tu ambao hauna madhara. Alin Kataliko anasema kazi yao ni muhimu sana kwa afya ya umma na katika kujenga imani katika jamii.
Kuna uvumi kuhusu Mpox unaosema kwamba lengo la chanjo ni kuondoa kizazi cha raia wa Kongo. Tunaangazia hatari za uvumi huo na namna unavyoweza kuathiri jamii yote kwa ujumla na kuzuia juhudi za kumaliza maambukizi.
Tangu mwaka 2021 waandishi wa habari 25 katika jarida la Eleza Ukweli akiwemo Joel Alimasi Kitambala wamekuwa wakiangazia na kueneza habari kuhusu hatari za habari potofu.
Kutambua ukweli, tunatumia maneno muhimu na kila wakati kuna chapisho ambalo lina maneno hayo, tunapata taarifa kuhusu chapisho hilo. Kuna haja ya kuchambua jarida hilo. Waandishi wa kutafuta ukweli wanapewa jukumu wanaolifanyia kazi.
Makala yanayochapishwa na Eleza Ukweli yanachapishwa kwenye wavuti na kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii na kutangazwa kwenye vituo vya redio ili kuwafikia wale wasiotumia internet. Kuna taarifa nyingi za uongo kuhusu afya na tiba kama taarifa zilizotolewa kuhusu Mpox. Mwandishi wa habari Joylen Kazimoto aliripoti kuhusu habari potofu kuhusu virusi vya korona kwa kutumia njia ya internet, yani podcast.
Kinshasa, la ville où j'habite.
Mjini Kinshasa ninapoishi, nimegundua kwamba kuna hali ya kutojali kuhusu raia kupambana na virusi vya korona, kwa sababu watu wengi hawaamini kwamba kuna ugonjwa huo. Idadi kubwa ya watu wasioamini kwamba kuna ugonjwa ni wale wanaoishi nje ya mji.
Vituo vya redio vinatumia podcast ili kueneza taarifa kuhusu magonjwa na majanga, namna ya kupata tiba, ukweli kuhusu tiba na chanzo cha monkeypox miongoni mwa mengine. Kwa namna hiyo tunaweza hata kuwafikia watu wasiokuwa na uwezo wa mtandao wa kidijitali ambao wanafaidika na kazi yetu ya kutafuta ukweli.
Makeke anasema juhudi za Eleza Ukweli zinasaidia kuzuia kusambaa kwa habari za uongo kuhusu magonjwa kusambaa zinazoweza kuwa hatari kwa afya. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Taarifa ya Kenneth Bwire inatupeleka katika mapumziko ya matangazo ya Duniani Leo, na katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya tutakaporejea tutakuwa na habari za biashara, ambapo siku ya leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu mkutano wa kimataifa wa kibiashara unaoendelea nchini Tanzania maarufu kama Startup Business. Na vile vile nitakupeleka katika chumba cha habari, tutakutana na Kenneth Bwire kutuarifu mengineo Duniani Leo na habari mbalimbali zinazoendelea za kiulimwengu. Usitoke, nitarudi baada ya muda mfupi tu kuendelea na matangazo haya.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.
Haya ni matangazo ya Duniani Leo, na hii ni sehemu ya pili ya matangazo haya moja kwa moja kutoka Washington DC. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com na kupeleka chumba cha habari. Kenneth Bwire yuko tayari kutuarifu mengineyo duniani leo. Kwako Kenneth.
Ya juu nchini humo imetupilia mbali kesi mbili tofauti zilizokuwa zimewasilishwa kama rufaa kupinga mojawapo ya sheria kandamizi zaidi dhidi ya watu walio katika uhusiano wa mapenzi ya jinsia moja. Hatua hiyo inatoa fursa kwa rais kusaini mswada na kuwa sheria. Bunge la nchi hiyo ya Afrika Magharibi lilipitisha mswada dhidi ya wapenzi wa jinsia moja mwezi Februari. Sheria hiyo inaongeza msako dhidi ya watu walio katika uhusiano wa mapenzi ya jinsia moja na wanaharakati wanaotetea uhusiano huo. Hata hivyo, Rais Nana Akufo-Addo alichelewa kusaini mswada na kuwa sheria baada ya rufaa kuwasilishwa katika mahakama ya juu. Jaji Avril Lovens Johnson amesoma uamuzi wa jopo la majaji 7 kwamba rufaa iliyowasilishwa haina msingi. Katika sheria ya sasa, uhusiano wa mapenzi ya jinsia moja ni haramu na una adhabu ya hadi miaka 3 gerezani. Endapo itasainiwa, sheria ya sasa inapendekeza kifungo cha hadi miaka 5 gerezani. Kiongozi wa muungano wa kitaifa wa Syria Hadi al-Bahra aliyemwondoa Rais Bashar al-Assad amesema kwamba serikali ya mpito ya Syria inastahili kuhusishwa katika kila chama cha Syria na wala sio kuwa na ubaguzi. Akizungumza katika kikao na waandishi wa habari mjini Istanbul, Uturuki, Bahra amesema kwamba wawakilishi wa muungano wa kitaifa wa Syria hawajakutana na kiongozi wa waasi wa Syria Ahmad al-Sharaa, lakini wamewasiliana na serikali ya mpito na washirika walio karibu naye. Waasi wa Syria walidhibiti mji mkuu wa Damascus Desemba 8 na kumlazimu Assad kutoroka nchini baada ya miaka 13 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na kumaliza utawala wa familia wa miongo kadhaa. Mapinduzi ya Syria yamesababisha hali ya wasiwasi iwapo kutakuwa na ubadilishanaji wa madaraka kwa njia ya utulivu. Sehemu za kisiwa cha Mayotte kilicho chini ya usimamizi wa Ufaransa zinaendelea kukadiria hasara kubwa leo Jumatano baada ya kimbunga Chido kupiga kisiwa hicho Jumamosi. Mabati ya nyumba yalirushwa juu ya milima kutoka miji iliyo sehemu za kaskazini mashariki mwa, na hali ya hewa ya Ufaransa imesema kimbunga Chido kilikuwa kimbunga chenye nguvu zaidi kupiga Mayotte katika muda wa zaidi ya miaka 90. Maafisa wa Ufaransa wamesema mamia au hata maelfu ya watu huenda wamefariki kutoka kwa kimbunga Chido. Kufikia sasa watu 22 pekee wamethibitishwa kufariki. Ni vigumu kufikia sehemu nyingi za kisiwa hicho kutokana na miundo mbinu mibovu inayopelekea shughuli ya uokoaji kuwa ngumu. Na Wapalestina waliokoseshwa makao katika mji wa Khan Yunis, Gaza, wamejitokeza kwa msaada wa chakula katika sehemu ya Al-Mawasi mapema Jumatano asubuhi, huku kukiwa na ukosefu mkubwa wa chakula sehemu hiyo. Makundi ya watu yamekimbilia msaada wa chakula ambao vilevile hautoshi na kuacha familia zikikimbilia magari ya msaada kwa chakula. Katika sehemu ya Rafa kusini mwa Gaza karibu na mpaka wa Misri, magari ya vita ya Israeli yameendelea na operesheni kuelekea magharibi mwa Al-Mawasi na kulazimu darzeni ya familia kutorokea sehemu za kaskazini kuelekea Khan Yunis. Wakazi wamesema jeshi limelipua nyumba kadhaa katika sehemu hiyo na kuchoma moto mahema. Maria, ni hayo tu kutoka upande huu.
Shukran Bwire.
Karibu.
Ndege ya abiria ya Syria imeruka leo kwa mara ya kwanza katika uwanja wa ndege wa kimataifa ikielekea Aleppo baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad. Wafanyakazi wote wako tayari kutoa huduma za ndege, zipo tayari na tunafanya kazi kuanza safari za kimataifa baada ya kukamilisha taratibu za usafiri. Alisema hayo mkurugenzi wa safari za ndege za ndani katika uwanja wa ndege wa Saad Keir Bek. Assad aliondolewa madarakani Disemba 8 na vikosi vya waasi vilivyoongozwa na Hayat Tahrir al-Sham.
Dunia inaangalia kwa makini kuona utawala mpya wa Syria kama utaweza kuweka uthabiti ndani ya nchi ili kuepuka ghasia za kujibu mashambulizi baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka 13 vilivyokuwa kwa misingi ya madhehebu na kikabila. Vita vya karibu miezi 20 nchini Sudan vimeiweka nchi hiyo katika hali ngumu sana, wakati baadhi ya maeneo yenye mahitaji makuu hayafikiwi kabisa ili kuweza kupata mahitaji ya kibinadamu. Zaidi ya watu milioni 12 wamekoseshwa makazi, zaidi ya milioni 8 kati yao wamebaki ndani ya Sudan na zaidi ya milioni 3 wamekimbia katika nchi jirani. Sunday Shomari anasoma taarifa kamili.
Takriban watu 760,000 waliokoseshwa makazi na mzozo wamerejea nyumbani na kukuta ujirani wao umegeuka kuwa vifusi na nyumba za familia zimeharibiwa kabisa. Miundombinu muhimu imeharibiwa na fursa za huduma za afya, maji na elimu zikiwa zimevurugwa vibaya sana. Pamela Di Camillo ni mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNFPA nchini Lebanon.
This is the result of 60 days of full.
Haya ni matokeo ya vita kamili vya siku 60 dhidi ya Lebanon na kwa Beirut. Leo hii nipo kwenye vitongoji vya kusini mwa Beirut. Unaweza kuona uharibifu uliosababishwa na vita. Maelfu ya wakazi wamekoseshwa makazi wakati wa vita na waliishi kwenye makazi ya pamoja. Baada ya sitisho la mapigano, wamerejea na kukuta makazi yao yakiwa hivi.
Kuna wanawake 336,000 waliopo katika umri wa kuweza kushika mimba na inakadiriwa kwamba 14,000 miongoni mwao ni wajawazito wakipambana kupata huduma za uzazi, kujifungua kwa njia salama na huduma za baada ya kujifungua kwa sababu nusu ya vituo vya afya havifanyi kazi.
More than half of primary
Zaidi ya nusu ya vituo vya kutoa huduma za msingi za afya vimefungwa, hali inayosababisha ugumu kwa wanawake wajawazito 14,000 kupata huduma za matibabu pamoja na ukunga.
Vituo salama kwa wanawake na wasichana vilivyokuwa vikitoa huduma za ushauri na msaada mwingine kwa wale waliokumbwa na kiwewe pamoja na kuwasaidia manusura wa manyanyaso ya kijinsia vimeharibiwa.
I'm standing in one of the 11 center.
Niko hapa kwenye moja ya vituo 11 vilivyokuwa vikiendeshwa na UNFPA na ambacho hivi sasa kimefungwa kutokana na vita. Hiki kilikuwa kituo salama kwa wanawake na wasichana, kikitoa hifadhi kwa zaidi ya wanawake na wasichana 300 waliohitaji misaada ya kisaikolojia kutokana na ukatili wa kijinsia, huku wengine wakisaidiwa kuondoka kwenye mahusiano ya manyanyaso.
Shirika la UNFPA linajitahidi kutoa huduma muhimu za afya pamoja na ulinzi kwa wanawake na wasichana nchini Lebanon. Hata hivyo, msaada wa dharura unahitajika ili kuendelea na programu hizo muhimu. Mwaka ujao wa 2025, shirika hilo limeomba msaada wa dola milioni 36 ili kuwasaidia wanawake na wasichana wa Lebanon kurejea kwenye maisha yao ya kawaida. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Kumradhi, hiyo haikuwa stori ya Sudan bali ni stori ya Lebanon ikielezea pamoja na kusitishwa kwa mapigano nchini Lebanon kunakuja na ahueni ya kukaribisha kutokana na mashambulizi ya anga ambayo na hofu imezagaa. Ni taarifa iliyosomwa naye Harrison Kamau. Na muungano wa kibiashara nchini Tanzania TSI kwa kushirikiana na viongozi wa taasisi muhimu za serikali na sekta binafsi wanaendesha mkutano wa uwekezaji kwa wafanyabiashara na wajasiriamali nchini humo. Mkutano huu unawaleta pamoja wafanyabiashara na wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi na wajasiriamali takriban 200. Lengo ni kuangalia fursa za uwekezaji na kibiashara na sera. Kwa njia ya Skype tunaungana na mkurugenzi wa TSI Zahoro Muhaji kuangalia mambo kwa kina zaidi. Bwana Zahoro, karibu sana. Na je, kwa kiasi gani mkutano huu utanufaisha katika suala la uwekezaji kwa wajasiriamali?
Asante sana. Mkutano wetu huu wa Tanzania tulioupa jina wa Tanzania Startup Week ambao umewaleta wawekezaji wa ndani na wa nje ya nchi. Lengo kubwa ni kuwakutanisha wafanyabiashara wetu, wabunifu wetu, wawekezaji kutoka ndani na nje, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa ambayo wanawapata wabunifu wetu ni ukosekanaji wa mitaji fedha, na tukaona, lakini ukizungumza pia na wawekezaji kutoka nje wanakwambia pia hawapati wabunifu na wajasiriamali wengi ambao wako tayari, tunasema investor ready kwa ajili ya kuraise hela za mitaji. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya ni kuwapea hao wawili, tumetafuta wafanyabiashara wenye hizi kampuni za kibunifu, tumewafanyia mchujo, Upande wa pili tumetafuta wawekezaji ambao wako tayari kuwekeza kwenye startups za Tanzania, alafu tumewakutanisha. Kwa hiyo ni mkutano ambao utarahisisha sana masuala ya uwekezaji hapa nchini kwenye kampuni hizi za kibunifu startups.
Tueleze utaratibu utakaotumika kuhakikisha kwamba wahusika wananufaika na kujikwamua kiuchumi.
Utaratibu ambao unatumika, kwanza, kwa muda mrefu tulitangaza fursa hizi za wazi. Tuliweka platform online ambayo wajasiriamali na wabunifu walikuwa na uwezo wa kujaza taarifa zao zote muhimu, na sisi tukatumia hizo taarifa kuverify na kujiridhisha kwamba wanafaa na wamefika kwenye stage ambayo wanaweza kupata uwekezaji. Kwa hiyo umekuwa ni mchakato wa wazi kabisa na platform iko online. Kila mtu yeyote ambaye ana nia ya kutaka kukutana na mwekezaji au mwekezaji mwenye nia ya kutaka kukutana na wafanyabiashara hao wenye kampuni za kibunifu wanaweza kukutana.
Mkutano huu unaeleza nia ya Tanzania kuhakikisha nafasi yake ya uwekezaji mashariki na kusini mwa Afrika. Je, ni kwa namna gani sasa?
Kweli. Pamoja na masuala hayo ya uwekezaji na kuwakutanisha wajasiriamali wabunifu pamoja na wawekezaji, pia mkutano huu umewaleta pamoja watunga sera, viongozi wa juu wa serikali, lakini pia imewaleta makampuni makubwa ya hapa nchini, lakini pia tumeleta pamoja wadau mbalimbali kama vile kutoka elimu za juu, wadau wa vyombo vya habari. Na lengo ni nini? Lengo ni kwa pamoja pia, pamoja na mambo mengine, kujadili masuala ya kisera, ya kisheria, ya kikanuni ambayo kwa namna moja na namna nyingine inaweza kuchochea uwekezaji kuja Tanzania. Kwa hiyo mbali na mambo ya uwekezaji, shughuli tu za uwekezaji, tumekuwa tukijadili pia masuala ya sera na sheria ambazo zinaweza kusaidia uwekezaji, lakini pia tulikuwa tunashirikiana kituo cha uwekezaji Tanzania, Tanzania Investment Center, ambao wao wana jukumu kubwa la kukaribisha wawekezaji nchini, na wao walikuwepo pale kuwaeleza wawekezaji vivutio mbalimbali walivyonavyo kwa wawekezaji, faida ambazo wawekezaji watazipata kama watatumia kituo cha uwekezaji kuwekeza hapa Tanzania.
Je, kupitia jumuiya hii ni kwa namna gani Tanzania inatengeneza mazingira rafiki ya kibiashara ambayo yatasaidia wafanyabiashara hasa wajasiriamali vijana?
Yes, kupitia taasisi yetu tumekuwa tuki-engage serikali yetu ya Tanzania na imekuwa very positive kwenye kutusaidia kutengeneza mazingira hayo. Kwa mfano kwenye mkutano huu mgeni rasmi Mheshimiwa Doto Biteko na naibu waziri mkuu wa Tanzania alisema kwamba serikali sasa itatengeneza rasmi sera rasmi ya startup, inaitwa startup policy. Hii sera itatumika kama kichocheo cha kukuza sekta hii. Kwa hiyo tunaona namna serikali inajitoa kujaribu kusapoti hii sekta. Lakini pia walikuwepo watu kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Wao pale walizungumzia mfuko wao mpya wa uwekezaji ambao wameweka mtaji kutoka serikalini wa bilioni kama 3 hivi ambazo watazitumia pia kama chanzo cha mitaji kwa kuwapa wabunifu hapa nchini. Kwa hiyo kazi yetu imekuwa hiyo, kuorganize, kuiwaleta serikali na wabunifu pamoja.
Bwana Zaro Muhaji, nakushukuru sana kwa mchango wako kwenye matangazo yetu leo.
Asante sana.
Naam, tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho kwenye matangazo mengine.